Hatujawahi kushindwa. Nataka niwaambie wanachama na wapenzi watulie, hatujawahi kushindwa vita aina yoyote, iwe ya nchi, iwe ya angani. Hii mechi Simba kama
Kwa hiyo ina maana ni kweli.
sema Simba haijawahi kushindwa vita aidha ya nchi au ya angani.
Na vipi kuhusu Moses Phiri?
Subiri, dirisha linafungwa tarehe 15, zimebaki siku chache, sio na haraka. Lakini nataka niwahakikishie wana Simba watulie, watulie. Sisi tuko makini, tunafanya mambo yetu kwa utaratibu. Kamati hii tunaifanyia kazi kupitia mwalimu, lakini niwahakikishie sisi kazi yetu ni kuwatumikia wapenzi wetu na wanachama wetu. Kwa hiyo shughuli yetu.
Lakini tumetazama mchezo leo, una vipi viwango vya wachezaji ambao wamekuja kufanya majaribio
Try again, huh? Sisi wataalamu wa ufundi. Kwa hiyo makocha na wataalamu wa ufundi wanaweza kuangalia
kwa mtazamo wako?
Nadhani umeona wachezaji ambao hawako fit sana hawa hapo, lakini wameonyesha walichonacho. Kwa hiyo sasa huo ni uamuzi wa mwalimu. Mwalimu amelipia wachezaji, anatoa recommendation zake. Sisi kazi yetu ni kusimamia haya mwalimu anasema nini kifanyike. Kwa namna nyingine mimi siwezi kusema. Kwa upande wa Simba nimesema wanachama na wapenzi watulie, ijayo.
Sawa, mwenyekiti, tumeona alama ya mwenyekiti wachezaji Shiburu. Kwanza ni kwa nini Simba Simba? Lakini kwa Shiburu, mchezaji ambaye ameshacheza Simba, ni kwa nini mmefanyia majaribio wakati ni mchezaji ambao nyinyi kama viongozi mnamfahamu na mnajua uwezo wake?
Unajua Simba ni nyumbani. Simba ni nyumbani, sisi kwa sababu tumeweka malengo ya leo. Alikuwa maombi haya sisi kwa mruhusu kwa hatua hii. Tumekuja kwa sisi mchezaji yote ambaye tunahitaji ni wachezaji ambao tumeomba kuja kucheza tournament kama unafahamu Simba sisi tumewapa nafasi kama vijana wetu.
Na ni kwa nini
Nimeshajibu
lakini kwa nini
nimekwambia ni watu wameenda
Ina maana kwamba tayari mmesharejista
nimetoka kusema kwamba tumeomba kuja kucheza tournament. Na sisi kama klabu tumeona mchezaji ambaye kama vijana wetu sisi kwa uungwana wetu tumeona tucheze kwa sababu tunajua na uwezo
kama kulikuwa kuna taarifa huenda dirisha dogo hivi akaachwa. Kama mwenyekiti, ulikuwa mpango huo upo wa kuachana na Sunday
Hapana, haijawahi kuwepo mpango huo. Sisi wachezaji tumewasajili tukiwajua kwamba wana uwezo, ilikuwa ni swala la wakati, swala la wakati ambapo mchezaji yote lazima umpe nafasi aonyeshe alicho nacho. Sisi kama viongozi hatuwezi kwenda na pressure ya wapenzi, ndio maana tumewapa nafasi ya wachezaji na wachezaji wanaendelea. Kama ingekuwa ni watu ambao hatuna mpango nao, nadhani ambao hatuna mpango nao umeshaona hawapo, Nadhani umeona hawapo. Kwa hiyo majibu unayo, hatuchukui vibaya.
na uwezo wake unawaridhisha?
Wewe unaona shughuli anayofanya, anagonga, anachukua, anakwenda.
Sawa sana.